Ah, mbona unamwambia umfungue simu tu?
Nafanya hadi mtoto tangu simu tu.
Jione madam, anataka kufungua simu tu. Why? Sikia madam vile alimwambia, love I'm bleeding. Kwambia hii sure nitapona ama I should just tell aunt kile imefanyika. Fanya hivyo nitakurudisha nyumbani.
Si utulie.
Na unipatie simu.
Si utulie, sasa unaambia unigonge bana.
Wow.
Niachilie.
Wewe naye toka hapa na mamessage zako.
Tulia, tulia. Ungebaki tu kwa simu 1, mbona simu tu?
Nielezee nini?
Excuse, habari yenu? Kupoa? Kidogo tu, kidogo tu. Unajua naenda kwa street nikisalimia watu.
Mhm.
Niliambiwa mwaka mpya ukiongelesha watu it's a blessing.
Yeah, it's a blessing, but when
Okay, mi naitwa Nemwel. Wacha nisonge hapa kando. Sasa songa tu hivi kando juu hapo kanaweza umana. Kuna pale niliambiwa gari ili lose control ikagonga watu.
Oh, mm, mhm,
Yeah. So actually mi naitwa Nemwel na mi ni content creator. So naenda kwa street nikitafuta support kidogo ya subscription.
mm.
but sahi
So nimeona
Si
tuko na haraka.
kweli,
tulikuwa tunaenda mahali.
Tuko na haraka. But si leo.
but imagine, una imagine ni kitu rahisi, alafu mna support, mnani support kama ndugu.
Mm.
Nimeona tu hivi watatu nikaona 3 subscribers.
Wewe nishaibiwa simu juu ya
Ah,
Okay, naweza simama mbali.
maneno.
Ona, naweza simama mbali msubscribe. Ama unaonaje mrembo?
Wewe uko na data?
Haina shida.
si hata niko na data kidogo.
Subscribe tu, ingia tu YouTube tu subscribe. At least niseme leo
Ati ni subscription tu alafu tuende.
iko sawa, iko sawa.
Juu tunachelewa actually.
Kweli, madam.
Inajiita aje?
Search Gucci Gucci.
Mimi sina data, hata ni hotspot.
Umeipata?
Haina shida, tutakuspot. Unajua mtu anataka kusaidiwa lazima pia ajitolee, si ndio?
Eh, eh. Wewe umeipata? Mimi sina.
Okay, hotspot yangu
Gucci, unasema Gucci? Gucci ama Gu?
Gucci Gucci alafu Nemwel.
Oh, hata ndio hii inakuja hapa kwa public.
Unaona? Madam, hotspot yangu inaleta iPhone. Search tu.
Mm.
Alafu password yangu ni Gucci 12345. Umesubscribe ya
Ati go.
Naona
Gucci alafu Nemwel.
Mhm. Mhm.
na mna deal na nini juu naona mavideo mingi yeah.
Mapicha picha. Okay, tuna dealingi tu na interview za ma couples za wapenzi, alafu pia watu wanapatanga chance ya kuwin pesa kidogo.
Mhm.
Ah, hiyo ni
Oh, pesa. Eh, hiyo si wizi.
Asiwezi confirm. Kabla tuweke simu, ingia tuone video zetu. Watu wanapatanga do kama 5000 5000 kila mtu.
Unajua wanatuma code juu kuna wengine.
Ah, sisi si code. Sisi hata tushiki simu yenyu. Sisi kile tunataka ni interview, mtu advice juu ya mapenzi. Unaona?
Mm, mm.
na au mngetafuta watu, si mtafute tu watu wengine juu
Ka nyinyi
Eh, wa,
tuko na haraka, bro.
kweli.
eh,
Wa?
Tafuta tu watu wengine.
Sasa hiyo ni kama basi itatoka. Na imagine ni rahisi madam, hata unaweza participate.
Ah, mimi si unaona niko peke yangu, labda sasa hao ndio nini
Oh, hao ndio wapenzi. So ndio anaweza tu advice.
hebu
kabisa.
Hebu tuende
twende hivi.
Hamtaki kuni advice? Surely.
Sasa tunakuadvise aje?
Okay, naulizanga maswali za relationship.
Mm,
Since tayari ashasema nyinyi mko kwa relationship, wacha nisimame hapa, isikuwe ni kama naharibu.
mhm, mm, mm.
Okay. Unaona kama mko kwa relationship, naulizanga swali rahisi rahisi. Kitu kama couples, mtu akitaka kupata mtu anampata wapi ama anampata aje?
Oh, sa acha kwanza ni release huyu juu bado hajafika, bado ni mtoto wa dadangu, so utaendanga
Unaona? Aha. Oh. Okay.
utuangoja hapo kwa duka ya Washiro, tunakuja.
Sawa.
Ah, eh, bado ni mine.
Alafu ni minor.
Eh,
Oh, nilikuwa nafikiria ni senior.
mm,
So wacha hiyo kelele ipite tuendelee kuongea. So actually kile tunafanyanga watu wanauliza ma questions na since nimwambia ni kitu huwa tuna post lazimanga tu record.
mm,
So tuna recording.
So mna record.
Niko na mic hapa hivi but cameraman wetu hajaanza kurecord. So msikuwe na wasiwasi.
mm.
Cameraman ako pale somewhere pale. Sijui kama mnamuona pale hivyo.
Oh, wale ule yako na huko.
Oh, eh, eh, mm,
Huyo ndio cameraman wetu.
Oh, yeah.
oh, sawa.
Umeona?
Mm,
So msikuwe na wasiwasi. Ni kitu yenye lazima tuulizange maswali.
But I hope si kitu negative.
Si kitu negative. Ni kitu tu ya relationship, eh? Alafu unajua account yetu si mmeona tunaelekea 100,000 subscribers.
mhm.
So wanga tunataka watu wanatoa advice juu ya mapenzi, love, relationship. 'Cause watu wengi hapa nje ni wa single na wanaogopa kuingia kwa relationship.
No,
Ni sawa, but I hope haita take long. Tunaweza
As take time, but hata ikitake long tunapeananga bonus pia. So unajua
unajua unaweza nipea bonus tena nipoteze vitu mingi huko mbele.
iharibu biashara ingine mzuri yenye tunaenda huko eh.
kweli.
So hata kama tutakupea our own time, you brief vile hapo.
Oh, story kwa short.
Mm,
Okay. But unajua sometimes wanasemanga saa zingine assume uko kwa situation kama hii yetu, unaweza assume uko kwa traffic jam. Kazi yako inaweza delay but unaweza toka na domob. Unaona?
Mm.
Eh? Juu sasa tukisema 5K 5K, alafu unaona for example story ibambe. Juu watu wengi nimewa host kwa show yetu wanakuanga watu transparent.
Mm.
Unapatanga tunaongea tunaongea, unapata wame open up sana.
Eh.
So once wame open up, unapata story imefika hata 1 hour. Unaona? But sisemi yenyu ni 1 hour. Nawapatia tu example yenye at least itawa motivate.
Mm.
So wakifikanga,
Tũmũhe time.
Ndo hata nimeshindwa, huyo mama atatungojea na hiyo mizigo.
oh, ni mzigo mlikuwa mnaendea?
Nĩ ũgũkorwo ũrĩa
Eh,
Oh,
nani atakuwa ameenda amehitaji kama ataenda Stephanie ataenda kumsaidia.
ni sawa ama tutapanga tu sawa. Tunaweza endelea.
tutapanga tujaribu.
Mm.
Sasa hiyo vile mmekubali, mkipasi test yetu taongezea 2000 2000. So kila mtu atatoka na 7K 7K pesa taslim. Si hapo itakuwa fine?
Yeah, sawa.
Hiyo iko poa, itasaidia mama.
Okay, so ningependa tufanye hivi.
Mm.
Since hapa naona nikaa kuna disturbance sana,
Hapa tumeweka
Mm.
tunaweza ingia hivyo.
mingi sana.
Na mlikuwa mnaendaje huku ama huku juu?
Tuko tunateremka hivi.
Tulikuwa tunaenda ni mizigo yangu ya soko nachukua.
Oh, mizigo ya soko.
Eh.
Okay. Nafurahia sana kani mizigo yako ya soko na ni this direction.
Mm.
At least tuingie huku juu. Huku juu kuna vile movement ni mingi, so kelele ziko.
Mm.
Naona?
Mbele sana.
Anyway, nashukuru sana mumenisubscribia, mumetusupport, alafu pia mmekubali tu participate kwa show.
Lakini sahii tunaogopa watu wanaiba.
Kwanza hii estate yetu hata tunashangaa tunaona kama mmeingia kwa ma estate.
Eh, kwanza hawa pia.
Oh, unajua pia wanasemanga, unajua watu wanaishi kwa estate mara nyingi huwa wana complain, wanasemanga favors haziwaendei.
Mm. Eh.
So that's why tumeamua tukuja hadi kwa ma estate tuzungumze, at least tuone kama tunaweza bahatika tupate watu wa kuwa gift.
Mm. Mm.
Unaona?
Oh.
So that viewers pia wakiangalia hivi wanakuwa na hopes, wanajua ni aje hata kwa estate zao tutakuja kufika.
Mm. Mm.
Okay.
Unaona?
Eh.
So nataka
I hope kama ni kitu mnafanya na inawasaidia, better kuliko kwenda
kupigana ngeta.
Eh, ni vizuri.
kupigana na Nemwel huko nje.
Ni kweli, ni kweli. Oh, I think tukisimama hapa tutakuwa sawa. Wacha niwatolee hii. Sitaki pia mambo maybe ianze kuwadunga ama kuwasumbua. So tunaweza simama tu somewhere hapo, madam, simama tu hapo chini. Kaka, simama tu hapo hivi. I think hapo tuko sawa. Okay, so kaka, asanteni tena.
Yes. Asante, karibu.
Karibu.
So our first point inakuwa kujiintroduce, cause show yetu inawatchiwangwa mbali, inawatchiwa Africa, Kenya, East Africa, dunia nzima.
Mm. Mm.
So it's good watu wana watch ama our special viewers wakiwatch wanajua ni nani na nani ako kwa show leo, si ndio? So for example maybe anaweza tuambia jina yake.
Mm.
Madam unaitwa?
Monica Wanjiru.
Monica Wanjiru.
Mm.
Okay guys, Monica Wanjiru tunamkaribisha kwa show yetu. Naye kaka?
Okay, mi naitwa Joseph Maina.
Joseph Maina, JM.
Yeah.
Karibu nimuongezee karaoke.
Yeah, JM. Hapana.
Joseph Maina.
Joseph Maina.
Okay. So Joseph and Monica, umesema Monica?
Mm, Monica Wanjiru.
Tunashukuru sana na tunawakaribisha kwa show yetu.
Asante.
So niliona mkikuja hivi sikuwa naelewa kunaendaje, but niko na third eye, wanasemanga jicho la tatu.
Mm.
Ama guys wanasemanga jicho la tatu ama la nne.
Mm.
So niko na third eye, niliangalia hivi nikasema hapa ikosi kuna wapenzi. So nikasema niwakute, niwaongeleshe, at least mtuchanue sisi kama team Nemwel.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Mm.
So maybe kile naonanga watu wananiuliza sana ni watu hupatanaje, ama for example nyinyi mlipatanaje?
Ah.
Sisi tulipatana, tulikuwa tu mashughuli za job tu. Yeah, tukapatana in between na tutataka kuwa ndani sana.
Kaka wacha hizo.
Hiyo ni personal. So najua we ni
Oh, na wacha niwaambie.
Hiyo ni personal.
mgeni pia hatukujui, so we ni stranger.
Maybe the more tunaenda
Eh.
Kweli.
maybe tuta open up zaidi.
Kweli.
Unaona, eh.
So tufanye hivi tafadhali.
Sasa tuli
Pole nimekukatiza. Hii pesa ikuangi yangu. Hii pesa inakuanga ni ya the viewers. So mkiona nauliza maswali ni on their behalf. So naweza penda tu sana humbly requesting mkuwe tu transparent, cause kuna wenye wanatu watch wanashindanga kwa nyumba, hawana time ya technology. So ningependa tu at least tuwachanue, tuwaambie mlipatanaje. Ndio kama maybe mlipatana kwa matatu, kuna wenye pia kuna personals waanze kupanda mat.
Yeah, maybe.
Unaona?
Okay. Sawa, okay, mimi. So, mi vile tulipatana na mama, mi nilikuwa Si ni watu wa biashara, eh.
Okay.
So nilikuwa nimeenda ilikuwa kwa biashara zangu Vihiga. So hapo ndo nilikutana na yeye akifanya, yeye anafanyanga biashara za soko. Yeah, kidogo kidogo nikakuwa supplier wake, kidogo kidogo hivi mistari hapa na pale, mama akaingia box na ni mtu yeye hujituma sana.
Okay.
So I think hiyo ndio tu ilini attract kwake na yeah, ni mtu tulipatana huko Vihiga, though sisi si wa huko Vihiga, ilikuwa biashara tunafanya.
Kweli. Kweli. So in short mlipatana Vihiga. Oh. Okay.
Yeah.
So guys, in short biashara inaweza unite watu. Na si ile kuunite tumezoea. Business can unite people.
Yeah, business can unite people. Na the moment hata mnakutana mkifanya kitu, I think huanga ina bond.
Ina connect, ina sync, eh?
Yeah, ina connect sana.
Okay.
Yeah.
So watu wa Vihiga mmesikia. Hii mapenzi mnaona na mnatamani ni mapenzi ilitoka kwenyu.
Ilitoka Vihiga.
So who shot the shot? Ni wewe ama ni yeye?
Kawaida mwanaume ndiye ana
Si kawaida.
Aliact kama mentor. Mama, usichukue hizi, hizi zitakupea profit, fanya
usichu hizi
Okay.
hivi.
Okay.
So hadi saa hii ni mentor.
Mtu wa Kiswahili.
hata sasa hivi nikammentor kila everywhere yani.
Kweli.
Nikakuwa mentor wake kwa biashara. Yeah, mdogo mdogo hivyo hadi tukafika hapa penye tuko. Yeah.
Kweli, madam. Wacha tupatie side yake ya story, cause ni kama wewe una go straight to the point yako na details. Madam, kuliendaje hadi ukasema wacha tu nimpatie namba ama hamkuombana namba?
Ah, namba tuli exchange juu yeye ndo alikuwa supplier wa vitu zenye nilikuwa nauza. So ile kuongea na yeye akanipigia, unataka stuff, biashara inakupeleka aje, nikamwambia, akaanza kuniambia next time usichukue hizi, unaona mtu anaenda akikupeleka step by step, so akakuwa like my biggest pillar kwa biashara yangu.
Okay.
So tukaenda hivyo connection, tunapatana, maybe saa zingine hata kujipeleka kwa site, mimi mwenyewe nione venye kwenye vitu zinatoka, so ananiambia kuja nitakubeba.
Okay.
So hiyo kutembea connection ikakua.
Kweli. So guys, mambo ilienda polepole. Hawaku rush, mambo tu ilikuwa ni slowly by slowly and finally ikakuwa sawa sawa.
Yeah, hivyo ndo tulimeet simply, yeah.
Okay. Kweli. So kaka, since nimekuambia ni show na tuna record, nataka advise the single men wanatu watch na wanaogopa kuingia into relationship. What can you tell them?
Okay, mi naweza wa advice kitu just some few words maybe. Okay, relationship huanga ina work, but again huwa haiwork.
Okay.
Unaona? So ita depend na kwenye on how na kwenye sasa mtatoana na mtu wako, unaona? Ita depend mumepatana juu ya nini, unaona? Yeah. Kuna vitu mingi, there are so many pillars zenye huwa zinasimama na relationships.
Oh.
Kuna pillars mingi sana. So the moment unakutana na mtu, we ndo utajiuliza ninataka huyu mtu. Na whenever you are falling in love, you fall in love with a reason. Unaona?
Okay.
Not ku fall in love juu nataka maybe kuspend time na yeye tu, then you fade away.
Oh.
Unaona?
Okay.
So sisi tulianza connection ya tukaona tunaweza fika mahali tusaidiane all of a sudden. Yeah, and here we are, tukagrow kitu.
Kweli.
So fall in love with a reason and na fall in love na mtu, yani na mtu unaona mtafika mahali.
Pelekana.
Yeah, mtapelekana mahali.
Kweli.
Because right now we are in a competitive world. Yeah, if tukiendelea, if sahi kwa mamori ukijieka mahali we mwenyewe, mahali uko na mtu na hakusaidii na we, not even that kusaidia, but hamsaidiani. Bana, wacha tuseme guys, natupa mbao bana.
Matupa mbao. Okay. So in short guys, hakuna guesswork kwa kupata relationship.
Yeah,
Lazima ukuwe na mission na ambition yako.
na ambition, yeah.
Na vision pia.
Na vision, eh?
Na ambition.
Madam, wewe ulikuwa na vision ama ilikukuta tu ikabidi umesonga nalo?
Yeah. My love hapa amenitoa mbali sana.
Okay.
'Cause that time ndo nilikuwa naanza kazi.
Okay.
So sikuwa najua vizuri hizo vitu, akanionyesha market wenye wananunua. So ananiconnect kwa huko Vihiga na huku kwenye niko.
Oh, na mambo inakuwa fiti. Okay.
Amenitoa very far.
Kweli. Guys, amemtoa very far. And for that case, madam, nataka nikupe chance. Speak to the single ladies watching our show. What can you tell them about love and relationship?
Mi kitu naweza waambia, usitafute tu mtu anakupea do, tafuta mtu anakusupport na career na mambo yenye unataka kufanya. At least mtu anakuonyesha kuna kitu pale mbele.
Okay.
Like si kukuambia kaa hapa nikupee.
Na kikirunda, si unaanguka, yeye anaendelea.
Ni kweli.
Eh,
Okay. Kwa hivyo wewe uko ready for anything. Kakiharibika uko sawa.
ah, siko sawa. Eh, nikisema
Ama hiyo tu ni kusema tu. Okay.
Haiharibiki.
haiharibiki.
Oh.
Kuna kitu inaharibika, tuko sawa.
Ah, unajua naenda kulingana na vile amebonga. 'Cause unajua it's good uko transparent.
Eh, mm, mm,
And guys, tulisemaje show yetu watu wa transparent wanapatanga reward.
mm, mm.
Unaona? So kama uko transparent vizuri. So kuna some ladies wenye wakiingia kwa relationship, kwa akili yao wanasema ni aje, mimi niko hapa but kakiharibika, well and good, nitakuwa sorted. Unaona?
Inaambiangwa, sijui kizungu vizuri, but wanasemanga teach a man to fish, don't give a man fish.
Okay.
Eh.
We.
So my man alinifundisha kufish, hakunipea hiyo fish.
Kweli.
Mm.
We, man, I think tuko enlightened, eh? So wewe na mpoa wako msipeanange free, mfundishe kupata so that wewe maybe kaa uko fiti anapata.
Mm.
Unajua unapeana na wewe upewi. Unaona? So kuna hiyo hesabu unapiganga, nikupee na mimi si ati napewa kwenye niko, but mi kwenye niko na hustle, but na nikikufunza ku hustle pia.
Okay.
Unaona? So ina make sense.
Nainuana. Kweli.
Eh, hata ile siku mtaenda maybe things hazita work out.
Ah.
That's why unakutanga relationship zingine watu waliachana but still kuna mtu bado unamrecognize somewhere. Si ati mliachana na bado unamuita umbwa ama nini vitu kama hizo. Una understand?
Kweli, kweli.
Eh, vitu huanga zinaendana according to vile nyi wenyewe mli grow relationship yenu ama vile nyi wenyewe mlijijenga.
Kweli. Kweli.
Eh, and it's always to put, ni poa kuweka a sixth sense in everything you do. Unaona?
Okay.
Eh, yeah.
Ah. Guys, hapa nje ni kunoma. But tunafurahia sana. So sijui mmekaa for how long ama ni mmekaa mmedate miaka ngapi ama mko in marriage miaka ngapi?
Sahii tuko kudate tumedate miaka mingi but sahii tuko in marriage for 4 years now.
4 years.
Yeah.
Guys, makofi kwao.
Eh, pigeni makofi.
4 years is not a joke.
It's not a joke.
It's not a joke bana.
Hapo mmejaribu sana.
Kuna ups and downs, kukosana hapa na pale.
Kweli. Okay.
Kukosana ingine ni ya kawaida. Unafinya Colgate ukianza side gani. Kuna hiyo kukosana ya kawaida.
Okay. Kweli.
But hizo ni kawaida kama mwanaume tu unasimama. Unaangalianga tu vitu zingine tu.
Kumbuka watu wanatuwatch hajai kuwa kwa relationship.
Eh, yeah. Eh,
So kukosana ya kawaida they can relate.
eh.
Sasa nataka mtuambie kukosana gani si ya kawaida na how did you handle it?
Okay. Unajuanga kwa relationship kuna kitu moja my brother. Wacha nikwambie. Kuna madharau. Unaona?
Okay.
Kuna ile mnaweza kosana because maybe mmekosana out of kaa hiyo nimesema. Umeingia kwa nyumba nikiosha, unakanyanga. Kuna hiyo women are so emotional. Unaona? Wewe pengine nimetoka kuna kitu nimekuja kwa nyumba sina hata hiyo time kuja mbio nichukue na niende. Unakuja unampata na my emotions zake. Obvious amekasirika. Hiyo ni kukosana ya kawaida. But kuna ile sasa madharau. You don't even recall place yenu mlitoka mkiwa wawili. Unaona? So mavitu zenye unafanya huku nje unakuta ziada hapo. Unaona? Mi siwezi sema sana kujituma cause huwezi jua capability ya mtu. But hata mi naona hata if you have built something together, sitaongea about hii sana but cheat, unakuta mtu you just unajipata una cheat mtu in a way, unaona? Recklessly, unaona?
Nakupata.
Eh, hiyo ni madharau sasa.
Kweli.
Eh, hiyo sasa hata hiyo mnaweza pitana vibaya sana.
Na mshaijikuta kwa madharau?
Na sisi hatujaijikuta madharau.
Miaka 4, miaka 4 bila madharau.
Madharau, nimesema kuna hiyo kukosana ya kawaida na kuna madharau.
Uh-huh.
Sisi hatuna madharau, but
Okay.
But I
Oh.
tutakosana tu kawaida tu.
remember kuna ile time after nimepata tu pesa, tu pesa huwa tunakupea kiburi as a woman.
Okay.
So nikaanza tule tumadharau, naona like ah, nishasaidika.
Kweli.
So but that time hatukuwa tumekaanisha. But ni mtu mpoa alinieka chini akaniambia, mama, kuko hivi na hivi.
Oh. Kweli.
Eh,
So ulipatanga pesa kidogo at some time, kiburi ikaanza kuingia.
eh, ah, ikashoot.
Na sio kusema as a man si ukuangi down.
Kaka.
Hata mi husota. But because I have a supportive wife, you can never know.
Okay.
Huwezi jua.
Kweli.
Unaona? Eh, juu hata yeye mwenyewe amekaa hivi anaweza kaa hivi, mtu wangu ako down na wewe.
Anakutumia ka kitu.
Anakutip. Eh, anakutip unasikia hata ukitokea pale mbele ya wanaume, hawezi jua.
Ladies, mnaona vile nawaangalia?
Unaona? Hawezi jua.
There are good people out here.
Okay.
That's what I can say.
So for the ladies, ukiwa na mtu na maybe hayuko fiti, mweke mbele, cause normally the men wanaekanga ladies mbele, si ni kweli?
Yeah.
Mm.
Well, na kwanza kwa mwanaume, I feel mkidate inafaa kuwa the other way round.
Okay.
Dem ndiye anafaa kuwa
Acha tuambie
anakurusha mbele.
Eh,
kweli.
Bana, mimi natafuta za shamba bana.
Oh. So for the ladies, kweli.
Dem ndiye anafaa kuwa maybe kama ameona, you know, a woman, it's only a woman who can decide I want to be kept by this man. Unaona?
Okay.
But mwanaume hawezi decide nitakeep huyu mwanamke.
Oh, okay.
Unaona? And that's why unapatanga unakuta kuna dem amekaa hivi, babe, uko aje? Nimeona haujaniko uko sawa, chukua hiyo man.
Guys, mambo ni magumu hapa nje.
Yeah. Yeah. There are so many things zenye huwa zina explain relationship.
Kweli. Oh.
Kuna vitu mingi sana zina explain relationships.
Okay.
So mi mama wangu, mi I can say so far she is one of the best people I've ever, yeah, nishai kutana nao.
One of the best people. Do you have number two for the best people?
Maybe sasa, maybe my mom sasa.
Oh, your mom.
Maybe my mom, my parents in general.
Oh.
Yeah.
Unajua ukisema, guys, tunasemanga mtu akisema one of the best inamaanisha kuna 2, 3 na 4 ama hata 5 of the best.
Mother and father. Unajua sasa kuna rank sasa. Maybe she's, naweza sema she's number one, and then my parents, then my friends, some of my friends hivyo.
Okay.
Naenda ukiwa rank hivyo tu.
Madamu, unasikia hizo sifa?
eh,
Anakuambianga ama anataka kufurahisha viewers?
eh, she's the best. Oh, yeah.
Ati she's the best. Babe, surely.
She's the best.
Umemflata.
Okay.
Yeye ukuambia ama anasema juu tuko on set?
Ako poa. Ukisikia akisema huwa namtii, ni mpoa.
Ako poa. Kweli? Anafungua ukweli yote.
Mm.
Okay guys, I think these are the role models of the year. So for those who are on a date, mtu wako kama yuko fiti, kindly cheza kiwewe. Kama it's your madam, cheza kiwewe. Kama it's your guy, cheza kiwewe. Cheza kiwewe. Si ndio madam?
Mm.
So just a random question. What did you like about your guy?
Vitu mingi sana.
Tuguzie.
One, vile tu nimesema ni mentor wangu. Amekuwa my greatest pillar.
Okay.
Yaani ni mtu tumetembea naye step to step hadi penye niko kwa
Kweli. So unampendea a lot.
A lot.
Kaka, juu unapendewa a lot, pia tuambie unampendea nini?
Okay, mi naweza sema one of the things nampenda ni she's hardworking. Ni dem hardworking sana.
Okay.
Another thing, she's so beautiful.
Okay.
Unaona? Another thing ni ninampenda juu huwanga ananielewa.
Kweli.
Yeah, huwanga ananielewa. And she ananipeanga peace.
Okay.
Bana, mi hata nimeanza kunona niko. Nimeanza kunona watu wangu bana.
Sisemi kitu guys, anasema ameanza kuongeza. Madam, wewe ndio unajua vile ulimpata.
Yeah.
Na kama anasema ukweli, that is good, si ndio?
Eh, eh.
So for that case, sitaki pia niwaweke kwa jua sana.
Mm.
Nataka niwapatie hii mic. Kaka, ni wewe utashika ama ni yeye? The man of the house, si ndio?
Haina shida.
Mm.
So nataka niwapatie a few moments, kitu kama 1 minute, 30 seconds, 30 seconds, nipatie sweet words, akupatie her sweet words, then nirudi, si ndio?
Okay.
Will that be okay?
Yeah, it's okay.
So kaka, utaishikia tu hapa since kuna upepo, acha izame kwa mkono hivyo, na tusifinye sana.
Okay. Yeah. Okay.
So madam, kazi kwenu.
Okay.
Acha nisonge kando.
Sawa. Songa kando. Sasa babe, mi kitu yenye nataka kukuambia ni ati you're one of the best ladies nishai meet, nishai kutana nao.
Mm. Mm.
One of the best according, we ndo wale mademu, one of the wale mademu ushainielewa, unaona?
Mm.
And having to say ushainielewa in terms of tumetoka far na wewe na nakupenda sana regardless of everything we go through, unaona, regardless of kila kitu tumepitia, I know tunaenda mbali, unaona, mi nakupenda sana na sidhani kama kuna kitu itakuja kuhappen mi na wewe kukuwe na differences.
Mm. Mm. Hata hizi hapa.
Yeah, nakupenda sana.
Pia mimi nakupenda. Mimi, I'm so grateful. Mm. Bedhe kasi wewe, maybe sahii ningekuwa mtu. Hata unaelewa kwenye nilikuwa, ile difficulties ya tao, nini nini hapa kanjo. Mi naona tumetoka far.
Yeah, sure.
Na nakupenda.
Kwa kunishikilia, kunifunza, kunieleza. Umenifanya nikakuwa more understanding kwa hii life. So siwezi taka hadi niote siku moja nitakulose.
Haiwezi happen. Hata kwa madawa we rebuke that spirit. We rebuke it. Okay, sawa.
Mm.
So tuko fiti.
Sawa. Okay, so guys, we are happy. I think tumesikia maneno matamu tamu, eh? So nimeshukuru sana.
Asante.
Yeah, tumeambiana maneno matamu.
Yeah. Yeah, tumeambiana
Mm.
Mumeridhika?
Hai tumeridhika.
Okay. For example, hii pesa yetu mkipata, mna plans gani nayo?
Shailipe kale kashamba.
kuna mahali tunaekeleanga, though si poa kudisclose.
Okay.
Kuna place huwa tunaekelea.
Oh.
Yeah, tutaenda najua ita boost juu tuko deadline yetu ni kitu mwezi wa 4 kumalizia.
Kweli. Oh. Okay.
So najua tutakuwa imetusaidia sana.
Kweli. Okay, so guys, we are hoping pesa itawasaidia na tulisema kama kawa hatutaingilia privacy ya our client. Wamesema hawataki kuidisclose.
Yeah, hatutaki kudisclose bana. Juu vitu zingine ni za nyumba.
Okay. Kweli, mambo ni ya boma.
Oh, mambo ni ya boma, wewe jua tu kuna kakitu.
Eh,
Kweli, iko sawa and we are hoping mtapata hii do.
Yeah.
eh,
Si ndio?
Hii tushawahi, hii tushapata.
eh.
Kweli, 100%.
Yeah, hii 100%.
100.
Madam, kweli, mwisho mkikosana ilikuwa lini?
Si tumemaliza aje?
Eh, ilikuwa kitambo.
Kitambo.
Because lately nimekuwa busy sana.
Oh.
Mm.
Okay.
Na yeye pia ana travel. Maybe nikifika nimechoka. So akinipata maybe nimelala. So hata time ya kuongea saa zingine maybe kwa simu.
Oh.
Mm.
Ni kweli kaka ama anatuchocha?
Yeah, anasema ukweli. Kwanza sasa unajua yeye ni mtu wa soko, so yeye hutembea sana.
Oh.
So yeah, anasema tu ukweli.
Kweli. Umemsave aje? You never know.
Hiyo ni necessary.
Ni necessary labda umemsave mama soko.
Ah, mama soko. Mimi unaona vile nimekusave.
Eh,
Nimemsave tu love.
Kweli.
Love.
Madamu amekusave love.
amenisave love.
Si hatukonfirmie. Ndio najua unajua, but kumbukeni.
Hii discussion bro ilikuwa iende huko tena.
Okay, unajua ni ile si niwaambia tunapeana do.
See, I thought after maneno matamu tumemaliza shughuli.
Okay, ndio tumemaliza actually. Tuko na 8 points out of 10, tumebakisha tu. So hii ya kuseviana inakuanga position 9 hapo hivyo tukimalizia. Cause mnaweza sema
Bro.
Mm.
mmependana na umemsave mpango wa kando.
Zi. Nimemsave love.
Kweli? Okay.
The love of my life.
Unaweza toa tu approve, aweke namba yake. Unaona hata ana smile, anatamani sana ajione tena.
Eh, nijione though I know amenisave hivyo.
Kweli? Oh, okay.
Mm.
Kaka unaweza toa tu confirm, ajichekie, tujue kunaendaje. Oh. Na madamu umemsavingi aje?
Nimemsave Maki.
You are king.
Mm.
We, guys hapa nje ni kunoma.
King of Finland, King of Dreamland.
Kweli?
Mm.
Kweli?
Amenisave hivyo.
Sasa fanya hivi. Wewe vuta tu hiyo namba ajiwekee namba yake. Na type namba ye mwenyewe.
Nifute namba yake.
Ah, like so umedial kwa dial pad. Just delete it. Like ama mpatie tu aweke namba yake ndio tutaelewana vizuri.
Sawa.
Madam, weka namba yako tuambie umeseviwa aje. Ama mnasemaje guys? Si ni mzuri kujua transparency. Tujue ukweli eh? Cause hii pesa inatoka mbali by the way.
Mm. Amenisave hivyo.
Amekusema hivyo.
Mm.
Love. Umeseviwa love.
Mm. Amenisave hivyo.
Na mbona una wasiwasi?
Mm. Sina wasiwasi.
Okay guys, naona amemsave love. Alafu hapo hivyo kuna ile emoji ya roho mbili kubwa na ndogo. Yaani amekusave na kwa wenye wanakunyonga watasema umeseviwa na mzinga na chesa.
Hapana, sio hivi.
Ama umeseviwa na baba na mama. Okay, alafu kuna zingine ndogo mbili.
Ah.
So actually congratulations for that. Madam, najua sasa anasema kama nimemsave hivyo amenisave aje.
Inakuwa
Equality ni poa, si ndio?
quality ni poa bana.
Improve yetu.
Hivi.
Guys, tujue tunaelekea wapi.
Yeah.
Okay.
Basi hii ni ndoa. Unaona hii ni ndoa bro.
So, fanya hivi, same same procedure. Jiwekee namba mwenyewe.
Aya.
Alafu tuambie umeseviwa aje, nisomee the viewers.
07. Nimeweka namba mingi.
Okay, umeseviwa aje?
The same same.
Okay. Ambia viewers.
Viewers, hii ni ndoa hii. Hakuna mtu ataingilia katikati. Hakuna mtu ataingilia katikati.
Yeah, guys, naona future hubby, future hubby.
Future hug.
Okay. So ni future husband, eh?
I'm not future husband tena. Hapana. Unaona ja. The future husband.
Ama si future husband. Unajua unaweza kuwa future husband na unaishi na yeye. So inamaanisha tu ama uko na current husband, madam.
Hapana.
Hauna?
Mm.
Guys, future husband ni gani bana?
Fanya hivi. Enda kwa dial pad, andika husband, tuone labda kaa kuna current na kuna future.
Hapo ngoja.
Guys, wacha tuone. Labda kuna current husband na kuna future husband. We never know. Kuna husband? Okay guys, hakuna husband.
Kuna husband.
Kaka, mbona una wasiwasi?
We bana. We. Imeniletea vibaya.
Guys, husband naona tu ni future husband. So in short tunataka tuwe future, awache husband.
Sasa, hebu ngoja kwanza. Mbona wacha tuanze hapo. Mbona umeandika future husband?
Babe, umeweka namba gani? Kuna namba mbili.
Wako na namba mbili.
Kuna yenye nilikuwa nimesave kitambo tukianza kudate, sikudeletingi.
Hebu ngoja ngoja.
Sasa umemsave aje?
So kuna hii yenye alichukua currently nimemsave my king na saa hii ingine ya kitambo nilikuwa vile nilisavingi sikuwahi toa.
Okay. Si unavuta ya kitambo ama bado ako nayo namba?
Anakanga sana before juu inakuanga ya kazi
Kweli. Ama pia hiyo namba anatumia kutafuta ndogo ndogo huko nje.
sana.
Hii ni ile namba 94.
Okay, weka current number.
Nilisahau kutoa.
Weka current number tuone.
Namba unanisimamisha roho
But kama bado anatumianga, you never know. Anaweza tumia na kuna vile pia namba bado anatumia. Si ndio alitumia kukupata?
Oh, eh.
Guys, unajua unasemanga ukitumia njia ya kupata asali, hii ingine unaweza pata nyuki. So ukitaka asali unatumia the same way. So maybe the same same number ndio bado anatumia kupata wengine huku nje ama kaka?
kabisa.
Okay guys, naona tu ameseviwa hivyo. Ama uone vizuri.
Wewe uko na zako bana. Mbona unanisave future husband?
Zote mbili nimesave moja.
Hii si ni my king kaka.
My king.
Mbona unaruka madam?
The current number.
Ama ni jua inafanya
Jua inaku affect.
Ah,
Madam, jua ina muaffectingi macho.
ah.
Anakuwa shida ya macho.
Oh, okay.
Mm.
Yaani paka uone my king.
Bana unafanya hadi nijitetemeshe roho bana.
We guys, jua ni kama imewekwa gia leo. Kweli?
Unisimamisha roho.
Patieni iko tu sawa. Alafu madamu, unajua since nimeona ni kama ana wasiwasi, ningependa aanze kukuprovia something, eh?
Mm. Mm.
Na the only thing ningependa kuprovia before tumalize hii show ni maybe kwa transaction tuone kama anatumianga mademu wengine do huku nje.
Mm.
Sivyo itakuwa sawa.
Eh, si.
So kaka, feel free tuprovie tu madamu wako kuna vile wewe pesa yako iendangi huku nje, pesa yako ni yako.
Si ilikuwa tu namba. Sasa imeenda hadi transaction.
Asa unajua shida vile mmetoka hapa hivi, mtatoka mkishukiana, si ni kweli?
Mhm.
Na sitaki mtoke kama mko na doubts. So ni mzuri umprovie na yeye pia atakuprovia. Hapo hivi ni win-win situation. Ana prove, una prove. Si ndio?
Mm.
Uko ready kuprove madam?
Mimi niko ready.
Okay. Sitaki kukuwe na lawama. Okay, so niko kwa transaction. So madam, in case usikie jina unashuku, you just tell me, sawa?
Mm. Mm.
Okay. Guys, naona kuna KCB. KCB ni bank kama kawaida, si ndio?
Eh.
Okay. John, that's a guy. Kennedy, that's a guy, si ndio kaka? John, that's a guy tena.
Lakini hata mkiangalia transactions, mjue mnaweza fanya hadi transaction na madem.
Kweli?
Haiwezi no, clients anaweza kuwa ni msichana ama pengine nimelipa kwa matatu.
Kweli.
And so yeah, you can just check.
So unaonaje tunaweza ingia WhatsApp basi?
Matatu babe, na unaenda narudi.
Ako na lori?
Si sasa unajua unaweza enda hadi na utaweza tumia lori kama personal pia.
Eh, unaweza guys. Si unaweza tumia lori kaa personal kama unashindanga kwa barabara.
Unaweza tumia kama personal.
Yeah.
Ehe, kama ni yako unashindanga nao kazi.
Ah, angalia basi.
Okay, naona hapa hivi kuna Peter Wairimu.
Yake.
Huyu ni mwanaume ama ni mwanamke?
Peter Wairimu ni Peter ni jamaa, Wairimu ni dem. So Peter Wairimu ni mama yake.
Okay. Oh, okay. By the way guys, kuna mwenye alinichanuanga hiyo. Thank you to that fan. Nimesahau jina yake, ningembig up. Kuna fan alinitexting akaniambia in Kikuyu ukiona mtu ameseviwa jina ya mwanaume na jina ya lady, it means the mother ni single mother. Is it true?
Mm.
Ilikuanga hivi.
Uh-huh.
Okay, inaweza kuwa ni single mother. Okay, sorry to interfere with what you are doing.
It is okay.
Inaweza kuwa ni single mother, but in Kikuyu wale wanaume walikuwa polygamous.
Okay.
Unaona? Unakuta mwanaume ako na bibi watatu. So for the man ama bibi watano. For the man alikuwa maybe unakuta ako na watoto 20. So kuwa recall wote ilikuwa shida. So alikuwa anakuuliza kwenyu kuna John, huku kuna John. Akuuliza wewe ni wa John ya nyumba gani? Unasema mimi ni John wa Wairimu.
Oh. Okay.
Mimi ni John wa Wanjiku.
Okay.
Hivyo.
Oh. So unaitwa jina na wife. Na
Na sasa number, house number ndio wife sasa.
okay. We, Kikuyu in the house. Hope mmesalimika.
Huyu andũ a mũciĩ,
Confirm, is it true ama ni uongo? Waongeleshe hata waambiwa subscribe.
andũ a nyũmba, si nimewa represent vizuri?
Na uwaongeleshe na Kikuyu waambiwa subscribe.
Andũ a nyũmba, andũ a nyũmba, si nĩ ndamũwakilisha wega eh? Rĩu rĩ, no mũ subscribe mwanake ũyũ, nĩ araruta wĩra mwega by the way.
Kweli, kazi ni safi.
No mũmũ subscribe.
Kweli.
Ona ithuĩ nĩ tuona YouTube yake, e sawa, ena viewers almost 100,000. You can subscribe to him.
Kweli. Waambie umeona na uta support.
Nĩ ndona na nĩ ngũ support.
Guys, leo at least nimepata translator. So kama wewe ni mtu wa wanasema mtu wa Murima.
Mtu wa mlima.
Guys, support, subscribe hapo chini tufike 100K subscribers, hata sisi tu shine kushine. Si ndio guys?
Yeah.
So tumefurahia guys. At least nime understand. So from now guys, I hope sitakuwa nasoma jina ya mwanaume nasema huyu si ni mwanamke, nimeelewa.
Usiseme unasema
Okay, so nimeongea hadi simu, oh, haijallock. Okay, so madam, kaa rada, si ndio?
Mm.
Okay, kuna Kenya Power, kawaida hiyo ni malipo. Safaricom data bundles. Okay, Christine, that's a lady. Who's Christine?
Yeah, ni demu huyo, ni beshte yangu tu.
Best yako tu.
Ni beshte yangu tu nilikuwa nafanya transaction tu.
Okay. So tufanye hivi madam. Since nimeona transaction kama tutaongelea watu wengi tuonyeshe privacy yake, situingie tu WhatsApp.
Mm. Mm.
Si kaka WhatsApp itakuwa sawa.
Ah, WhatsApp. Ni sawa. Ni sawa babe.
Cause unajua sometimes pia wanasema ni mzuri kuprovia mtu wako. Juu unajua hapa ni kama tayari tushawasha ka candle.
Mm.
So nikiwacha mkienda utakuwa na doubts, utakuwa na vitu zingine unafikiria unasema ama mtu wangu si transparent.
Ah,
You see? So nataka niandike love. Eh? Guys, we are sorry, we are hoping tuko clear. Upepo imeanza kutanda. Okay, nimeandika love madam. Naona imeleta kwako. Imeleta kwako. Okay, kwako bado. Kuna group imeleta love, acha tuangalie group wanaongelea nini, si ndio?
Mm.
Labda ni group ya watu wawili kaka. Guys, unajua huku nje ni kunoma. Watu wanaweza kuwa wawili na unde group na mpoa wake wa kando, eh? Na andike kitu kama gani, together we unite. Wewe unafikiria ni group ya watu, kumbe ni yeye na mpoa wake wa kando. Na get madam?
Mm.
lakini ifanyiki hivyo.
Kweli? Okay, hiyo group nimeandika, naona iko na how many members? Cha tuone. Okay, kaka inaonyesha wapi? Oh, 46 members. Okay, kuna 46 members. Nataka tujione ukuwe satisfied.
Mm.
Okay, so guys, group iko na 46 members. Wacha tutoke kwa group. Anapenda kukuita jina gani kwa text messages?
Babe,
Beba. Okay guys, nimeandika beba. Okay babe, naona imeleta kwake. Imeleta kwa group. Cha tuone. Okay.
mbona una act hivyo?
Ah, kuact si act bana. Kuna kuact na act.
Kweli. Okay, tutafute nini ingine? Sleepover, si ndio?
Mm.
Labda akienda na lori anaambiwa si upitie kwangu sleepover. Ama ni mtu anaivasha.
Ah, zi haiwezi happen hivyo. Unaweka chumvi bana.
Ah, nikuuliza tu guys.
Weka chumvi.
Hope si chochei, nauliza tu maswali. Okay, kuna sleep eh? Okay, sleep naona imeleta hapa hivi kwa Ann Cutie. Ann Cutie ni nani?
Ni best yangu fulani hapa.
Unajua Ann Cutie? Hamjui? Okay. Tuingie tuone vile wanaambiana na Ann Cutie. Naonaje kaka? Tuingie tucheki.
Yeah, unaweza angalia tu.
Kweli? Okay. I hope hakuna kitu inaendelea na Ann Cutie.
Kuna kitu fish. Kuna kitu.
Okay. Okay. Mambo ni hatari hapa hivi. Okay, naona alitext Ann Cutie something eh? But si crazy. Kama tu nikusomea. Kidogo tu kaka. Ona. Kamwambia, hey babe, kamwambia uliendaje? Kamwambia nilienda shughuli kidogo. Kamwambia na by the way, aunt ananibo, aunt ananitumatuma kwa shop. Sasa sijui tutafanyaje. Naona? Kamwambia usijali, kama nakutumatuma kwa shop, we enda. Sasa niko squad, napeleka vitu na manga, but nikirudi nitakupeleka kwa ile hoteli tunaendanga na wewe. Kamwambia sawa sawa, I can't wait. Alafu I have something to tell you. Kamuuliza what is it? Akisi you send me something kidogo please. Kamwambia how much do you want? Kamwambia 1500, alafu ikiwezekana uniongezea kutoa. Akamwambia sawa sawa, I'll send you immediately. Nimefika kwa the next destination. Kamwambia sawa sawa, I hope ulipona. Akacheka. Kamwambia of course nilipona. Kamuuliza kwani mbona unacheka? Akamwambia last time nilisikia uchungu and I hope aunt won't realize anything. Kamwambia usijali, she won't realize anything. And by the way you are lucky because you are the man who took my virginity. What? Wa kaka. Ann Cutie ni nani? Ndio nasikia anasema story ya auntie na virginity. Do you know madam? Wacha tuwaone, wacha tuone. Madam, just see it for yourself. Wa? Tulia, acha tu nimsome. Acha tu nimsome. Hi.
Hebu niache. Niache.
Wa?
Tafadhali niache.
Kwani Ann Cutie ni nani?
Ni madam fulani tu rafiki yangu, but hakuna kitu fishi inaendelea.
Kai.
Hakuna kitu inaendelea.
Kai.
Hakuna kitu fishi inaendelea.
Wa?
Hata na story gani jamaa.
Ebu, nimesema
So
Guys, he took her virginity.
uniache.
unataka huyu jamaa akuje kutuachanisha hapa juu
Kai.
Nimesema niache.
na vitu za online tu.
Ni mtoto wa dada yangu.
Ala.
Na vitu za online, achana hizo.
Mtoto wa sister yangu.
Sio vile unafikiria.
Alafu unamsave ananitango hivyo.
Sasa unisikizi. Sasa unisikizi. Sasa si unisikize kwanza.
Ebu, tatigana ni we, tatigana ni. Jana mimi. Hizi ni manini?
Si unisikize kwanza.
Hizi ni manini surely?
Si unisikize nikwambie.
Hizi ni manini?
Sio vile unafikiria.
Ni nini virginity nakujia?
Hii story tuende tukaongea. Hii story tuende tukaongelee kwenye tulikuwa tunaenda.
Wa?
Tuende tukaongelee kwenye tulikuwa tunaenda. Ndio angalia vitu zile vitu tunaenda kufanya na wewe.
Wa?
Sio vile ulikuwa unafikiria.
Ilianza lini? Ilianza lini?
Sasa na unisikize nikwambie vile nataka kukushow.
Niambie ilianza lini na wapi? Nikiwa wapi? Oh, Jehova.
Hii story sio hivyo.
Kwani madam ni mtoto wa sistako?
Sikiza.
Mtoto wa sister yangu.
Ni mgani?
Huyo mtoto amemaliza form 4.
Mhm. Mhm.
Nikamwendea.
Mhm.
Mama yake ameolewa hapa TZ.
Mhm.
Nikamwendea.
Mhm.
Nikamwambia juu Nairobi kuna opportunity, sasa akuje tusaidiane kazi,
Nikuulize.
Mhm.
asikae hivyo nyumbani. Nikamleta.
Mhm.
Nikuulize, eh? Nikuulize umebaia unakuwa umebaia mtoto wa sistako simu.
Ako na simu, alijinunulia.
Alikuwa na text na hii simu yangu.
Sasa kaka
Anajitext ama virginity hapa ulimtoa virginity.
Sinye
Hebu fungua hii simu. Fungua. Guy.
hii story twende tukamalizie kwa nyumba.
Fungua nikiwa hapa kwa mkono.
Kaka si umfungulie tuwaone.
Hebu usichukue, nimesema uifungue. Fungua. Dinoka unyite thimu, nimesema uifungue.
Wa?
Ndukareke maundu andu aya moke marikanie na maundu maici. Niki ma ndukareke moke, usiache huyu mzee akuje kututenganisha. Sasa una zile vitu umeleta.
Ah, sitenganishi kaka. Si nimesoma message tu.
Unatenganisha nini hizo?
Madam, mbona sasa akule mtoto wenyu?
Na hizo vitu zako za online.
Ilianza hapa lini? Mlifika hapa lini?
Okay, iko hivi. Si ati hakuna kitu inaendelea. Tulikuwa tu tuna text tu random.
Ona hii
Hakuna kitu inaendelea.
Kaka si anasema ulimtoa virginity.
message. Ulimtolea virginity wapi? Kwangu ama wapi?
Ah, hiyo ilikuwa tu story.
Wa.
Wapi?
Hiyo ilikuwa tu story.
Oh.
Wa.
Eh, achana na huyu msee. Hmm?
Wa, kaka mbona ufanye hivyo?
Sasa nisikize.
Mtoto wa sister yangu.
Guti kindu kirathi na mbere nake.
Niki mwambirie ku mlianza wapi?
Hakuna kitu inaendelea between. Hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye. Eti
Hakuna mtoto mdogo anafika wapi virginity?
yaani naweza toa mtoto all the way. Naweza toa mtu all the way.
Mlianzia wapi ndio mfike huku?
Babe, naweza mtoa all the way from Murang'a njuke ndimwikire mitugo ĩyo gwakwa surely.
Eh? Mlifanyia wapi?
Naweza mfanyia hizo mavituko kwangu.
Ulifanyia wapi? Hii message nginya mũtũmagĩre mbia. Mlikuwa unamtumia pesa ya nini? Sinaacha pesa kila kitu.
Juu sasa nikuulize, juu sasa wewe hata sasa ukienda unataka kujua umeenda siku ngapi? Unataka kujua wewe umeenda kwa soko siku ngapi ati unamwacha. Mimi nilikuwa namtumia upkeep yake. Hakuna ati pesa iko na.
Juu simwachangi kwa duka. Hiyo pesa ajilipangi nayo. Ni nini nakuwa nimemnyima? Mafuta iko kwa duka. Kai Jehova. Pisi zenye anashukwa nazo zinatoka kwa duka yangu.
Mnaishi naye madam?
Pesa mnatoa za nini? Unamtumia za nini?
Wa.
Sio vile ulikuwa unafikiria.
Hata salon yenyewe tunaenda na yeye pamoja. Pesa unamtumia za nini?
Sasa story yako, shida yako ni kuoverthink vitu basi.
Na overthink.
Una overthink vitu bana.
Na overthink.
Hakuna kitu kaa hiyo. Mimi sijalala na sister yako na mtoto wa sister yako.
Virginity.
Unaweza lala na mtoto kaa huyo, unaweza linganisha huyo dem na wewe sure. Hmm?
Na sasa si ni kama tu ulimkula kaka. Si message inaongea.
Sijamkula huyo dem bana.
Ama madam, simu inasemaje? Hebu nione madam.
Haujuangi kuna kwa hadi na kuflirt.
Ha?
Haujuangi watu huzi uflirt bro. Wewe na wewe.
Mkaflirt. Mkafika virginity mkamtoa.
Bro, acha kusema.
Eh?
Hata hiyo simu bana.
Tulia tu.
Endera tapawekere.
Sikia madam vile alimwambia, love I'm bleeding. Akamwambia usijali, it's normal. Inakuanga hivyo after maybe umebreakiwa. Akamwambia you sure nitapona ama I should just tell aunt kile imefanyika. Akamwambia don't do that. Ukifanya hivyo nitakurudisha nyumbani.
Babe, achana huyu msee.
Okay?
Niachilie.
Okay. Na ule anamwambia ama nichukue pia ya asshole.
Tigana na huyu msee.
Kai.
Achana na huyu msee.
Pia si mtu unafanya hadi mtoto tangu si mtu. Oh, yeah.
Wa kaka, why do that? Mbona unamwambia umfungue simu tu?
Lakini hakuna kitu kaa hiyo imefanyika bro. Ni nini mbaya na wewe?
Jione madam.
Ni nini mbaya na wewe?
Anataka kufungua simu tu. Why?
Hapana, sio hivyo.
Wa,
Hakuna kitu kaa hiyo happen.
Nipatie hii simu. Negera.
Si utulie.
wa kaka.
Na si unipatie simu.
Si utulie, sasa unaambia unigonge bana.
Wa kaka, si ameona tu message.
Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe naye toka hapa na mamessage zako.
Tulia, tulia.
Ona sasa zile vitu umeleta. Ah, toka hapa man.
Na nimesema ukiniguza tena. Eh? We.
Hakuna kitu ina happen between na mimi na wewe na wewe.
Na si unashinda na hii simu.
Sasa si ulete ndo nikuelezee.
Tarugama oko udekie nayo.
Si amekuelezea step by step, si wache hata mimi nikuelezee vile hizo text.
Wa, lakini kaka, ungebaki tu kwa simu one, mbona simu tu?
Mara kunielezea unielezee nini?
Ah, wewe na unaharibu mambo. Umesoma, umesikia kaa kitu kaa hiyo ili happen.
Madam, jione, jione. Unajua sitaki nikaa nachochea. Why do that kaka?
Ah, sijaifanya kitu kaa hiyo. Achana huyu msee bana. Achana huyu msee. Achana huyu msee. Achana, achana.
Nimekwambia usiniguze. Nimesema usiniguze.
Eh?
Ah, achana huyu msee.
Nilitoa mimba lini?
Babe, wewe surely. Haiku happen vile nilikuwa nataka. Haiku happen hivyo vile nilikuwa nataka.
Madam ni mgani? Mwenye mlikuwa naye ama ni mwingine? Ni msichana mgani huyo? Kaka.
Haiku happen vile nilikuwa nataka. Bro, huyo demu kuanga anaenda through. Wewe kwani wewe ni mwanaume? Hujuangi hizi story huwa zina happen.
Ah, sasa si nimesoma message.
Hujuangi hizi story huwa zina happen.
Ah, sijaijua. Mbona ufanye hivyo waki?
Hakuna kitu kama nini uliniona umesikia story za simu.
Ah, si chat ndo hizi, chat ndo hizi. Na ni msichana mgani?
Hata wewe vitu zingine.
Ni mwenye mlikuwa naye?
Hata wewe vitu zingine mtu huwa ana filter man. Ni nini hizo unaenda kwa sasa nitamwanzia wapi? 4 years in marriage.
Si utaongea tu naye.
Mtoto wa sister yangu.
Babe, babe, 4 years in marriage unataka
Naenda kuambia aje mtoto sister yangu.
4 years in marriage na unataka ziishe tu hivyo man. Unataka ziishe tu hivyo.
Usinishike. Usinishike.
Wacha hakuna kitu kama hiyo.
Mwana wa sister yako.
Ah, sasa
Kitu kĩndũ ta kĩu kĩhapenĩte.
Mtoto wa sister yangu haija happen nini nini, alikuwa ana assume ama ana imagine
Haija happen. Na si nimekushow sio mimi nilikuwa, si mimi alikuwa na text na huyu.
anajitext ama hebu hiyo namba,
Aha, na hapo mbona anasema aoni akiolewa? Kwani kaka ulimfanyia nini hadi anasema aoni akiolewa?
hii namba ni yake, anajitext simu yake ako na namba mbili, anajitext huku ana reply na huku, eh? Itu ndiroria urakira niki?
Babe, usiache hii story za huyu, usitukatike, wachana na huyu msee. Hizi story za huyu zisikuje kutumalizia. Unaona? Wewe ni wewe nyendete, achana na story za huyu.
Mtoto wa sister yangu, mtoto wa sister yangu, nimekuamini yangu yote.
Wewe ndo unapendwa, achana na story za huyu. Na sikatai, but hiyo ni issue kidogo, tunaweza ongea babe. Tunaweza ongea hii story tumalize. Hmm?
Tunaongelea nini? Niende niambie sister yangu aje?
Si nilikuwa hadi nisha kuintroduce.
Unakula sahani moja mtoto, tunakulania sahani moja na mtoto wa sister yangu.
Babe, si nilikuwa nisha hadi kuintroduce story.
Na hata so kuniintroduce inamaanisha ni disrespect kulanga watoto wa sister yangu.
Sasa hii ni story gani? Vitu zingine zili bro, vitu zingine zili happen kibahati mbaya.
Lakini si ungetafuta tu mbali. Ungetafuta tu mbali.
Ni bahati mbaya mzee.
Ha?
Ushanipigia ukaniambia babe, niko in the mood, kuja, nikakataa.
Ati wewe na wewe unaona unaenda siku ngapi? Unaenda siku ngapi? Miezi. Surely. Last time si ulikuwa umeenda mwezi mmoja plus.
Ungenipigia. Ni mara ngapi nimeacha biashara zangu juu yako? Mara ngapi? Ushaichukua simu ukaniambia babe, I'm in the mood, ndakwenda thaa hizi, nikakataa.
Ni kitu kidogo sana.
Kitu
Madam.
Hii tunaweza sort.
kidogo gani?
Tunaweza ongea tukiwa tumalize hii story. Hmm?
Kai,
Na madamu huyo mtoto wako wapi?
Tunaweza ongea tumalize hii story.
Ni mwenye tulikuwa na yeye.
Aya, mwenye mlikuwa naye? Mungu wangu. Hai.
Wewe uko inquisitive sana na wewe umeharibu kila kitu. Wewe ujiangalie.
Hapana, sasa ngoja, mtoto wa sister yake mlikuwa naye kwa barabara.
Acha tuangalie.
Epuka uko hadi ndakwenda ndĩrenda kukuona we.
Wa? Hii.
Mimi sitaki
We. Guys, kumbe ni mwenye alikuwa naye.
So juu ni 4 years inamaanisha ni disrespect. Bahati mbaya mtoto wa sister yangu. Ingekuwa bahati mbaya huko, ingekuwa understandable, ni huko mtoto wa sister.
Kwa bahati mbaya. Hivi ilikuwa bahati mbaya.
Huo ni kitu ili happen.
Bado unaendelea kuuliza maswali hadi.
Anauliza tu ili happen ama iko happen. Tunaweza ongea na mtoto wa sister yako pia madam. Kama ni yule ulikuwa naye tuongee tu naye. Haya, ya, kaka ona tu vile madamu wako analia.
So surely 4 years in marriage ukiacha over huyu msee, over huyu msee,
4 years.
Kaka si mimi.
So 4 years ni
over stories za online tu. Hebu siache tu, tumetoka mbali sana kukuja kumaliza hii story yote. Hmm? Mambo
hebu niambie.
tumetoka mbali sana. Usiache vitu za watu. Surely. Sana
Ah, mimi nimesoma simu. Mimi nimesoma simu, sina ubaya.
sikatai ni happy. Vitu zingine si ungekuwa una filter man. Na si nilikukuta pale chini nikakwambia ucheze chini.
Lakini mbona ufanye hivyo? Why do that? Hapana kaka, mbona ufanye hivyo? Na uko na madamu na mnaishi na yeye, mtoto wa sister yake. At least ingekuwa smart kaka.
Sasa unaelewa.
Sawa, nitaanza kuelewa. Yeah, so
Huyu dem ameenda mwezi moja, sasa ningefanya nini?
mwezi moja?
Anaenda mwezi moja. Huyu dem ameenda shughuli mwezi moja, ameacha madamu kwa nyumba. Madamu ako that seductive ningedu.
So
Eh.
unasema nini? Unajaribu kujitetea nini?
Babe,
Hebu acha kunipea hizo excuse za kiujinga wewe. Ni wanawake walikuwa wameisha huko mtaa mzima, ukaona uchukue mtoto wa sister yangu.
babe,
Eh?
na si
Ni wadiroria.
sikiza. Nikushow kitu moja babe. Hmm? Nikushow kitu moja. Wewe uthiaga, wewe unaendanga, unaenda over mwezi moja. Unaona? Ukienda over mwezi moja, unakujanga hata una moods, yuko huko. Hmm?
The moment unakam, unasema excuse inakuwa throughout umechoka, throughout umechoka, kesho tena umetoka umeenda.
Acha tumuite, yeah? Aeleze hiyo kitu yenye unaniele.
Haina haja, achana na wewe bana.
Tigana ni. Acha tumuite.
Haina haja, sasa nitawaface aje nyinyi wawili hapa?
Acha tumuite. Acha tumuite.
Nitawaface aje?
Ai, acha tumuite.
Tuache tu amuite. Muite tu madam. Lakini kaka, hapo naye umeenda sana. Acha tu amuite akam.